Ya, imekuwa time nzuri kujiunga pamoja na wewe tena, na sasa tunataka tuingie kidogo kuona namna Compose ilivyo na inavyofanya kazi. Nimekwisha kufungua Android Studio hapa, na ili tupate mambo mazuri kabisa ni vizuri kama nikaanza na no activity option kulinganisha na zile ambazo zinakuja na activity ambayo imetengenezwa. So nataka tuitengeneze hii activity wenyewe from scratch. Kwa hiyo nitachagua option ya kwanza ya no activity na nitaenda kwenye next. Na project yetu nitaita Compose kwa jina ambalo nitalitumia kwenye hii project wakati tunaendelea nayo. Kwa hiyo Compose ndo jina, na kwingine kote nitaacha default version kama tunavyoona, kisha nitabonyeza finish. Okay, project yetu inaendelea kubuild na ikishamaliza kubuild utaona tayari imeshatengeneza project yetu na mafaili yote yamekaa kwenye structure kama inavyoonekana. Baada ya hapo nitakwenda kwenye documentation kidogo kuangalia nini kinapaswa kufanyika. Nikija hapa kwenye documentation hii ya Android, baada ya kutengeneza hapa na umekwisha kuinstall latest Canary version ya Android Studio Preview, basi kuna maelezo machache ambayo unatakiwa kuyafata ili uweze kuset up a project yako kuhakikisha kwamba iko vizuri. Kwanza tutaangalia Kotlin version yetu kama iko sawa, na minimum version hapa ninachokiona ni kwamba lazima iwe Kotlin version 1.4.30. Tutakwenda tuangalie project yetu ina Kotlin version namba ngapi. Nikienda hapa kwenye hii hapa project Gradle file nitaona kwamba Kotlin version yetu ni 1.4.32 ambayo tumemeet vigezo ambavyo vimewekwa kwenye documentation. Ngoja tuendelee sasa. Nikija hapa pia chini utaona kuna configuration ya Gradle. Hii hapa kwa sababu kwenye project yote ya Android kuna Gradle level za aina mbili. Kuna project level na pia kuna module level. So hii hapa ya project level ndiko ambako tumeona a version ya Kotlin. Lakini tunataka twende hapa kwenye module level kuongeza dependencies mbalimbali na kufanya Gradle configuration. Nikija hapa unaweza kuona namna ya maelezo ambayo tumepewa. Kwanza tutahakikisha tunaweka hii section ya Gradle ambayo inaitwa build feature na kuenable Compose. Vile vile tutahakikisha kwamba Java ambayo inatumika ni Java 8 ambayo namna ambavyo imewekwa ndivyo ambavyo tunaweza tukaona hapa. Vile vile Kotlin option JVM target iwe 1.8 na vile vile tutaongeza Compose option, lakini kama nilivyokuambia kwenye video ya awali kwamba tayari Kotlin iko kwenye beta namba 5, kwa tuta update hivyo. Kwanza nitaanza na kucopy hii section ya hapa juu, twende nayo tukaiweka kule. Takuja hapa, unaona niliambiwa niweke chini ya default config, kwa hiyo nitaipaste hapo, nitafuta hii part, tuko sawa. Na hapa unaona kwenye Kotlin compile option tayari tumeshaiweka ni 1.8. Vile vile na Kotlin options ya JVM target ni 1.8 ambayo tuko vizuri kabisa. Naweza nikaweka space ili tuende sawa kabisa. Baada ya hapo nitakuja sasa kuweka dependency mbalimbali ambazo tutatakiwa kuzitumia kwenye project yetu. Kwa hiyo nitacopy hizi zote hapa na nitaenda hapa kuupdate dependency zetu, kwa sababu ukiangalia hapa inakuwepo haipo, na nitafanya maboresho kidogo kwenye hii hapa kwa kuweka specific version. Baada ya hapo nitaweka hapo na nitapaste zile dependency zote ambazo zimependekezwa. Tayari pia Android Studio imetupatia maelezo mbalimbali kuonyesha kwamba kuna kitu tunapaswa kufanya. Kwa unaenda kwenye hii hapa bulb unasema ni nini? Okay, kama nilivyokuambia anasema bwana, hii beta version ya moja imeshapitwa na wakati. Sasa hizi tuko beta namba 5. Kwa hiyo nitachagua hiyo, nita update na hawa wengine wote kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nikimaliza hapa nita sync project yangu kuhakikisha kwamba iko sawa na ina config au ina dependency ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kurun a Jetpack Compose. Baada hapo nitatengeneza sasa faili jipya la main activity, kwa sababu hii tumeamua tufanye wenyewe. Kwa hiyo ndicho ambacho tutakifanya hapa. Kwa hiyo nitatengeneza hii main activity. Kwa hiyo ninaweza nikatumia hizi hapa option za zamani, lakini hizi zitakuja na layout. Kwa hiyo nitatengeneza tu mwenyewe kawaida. Kwa hiyo nitatengeneza tu like empty activity. Kwa hiyo nitaita main activity, nitasema ni class, Na hii hapa class lazima i-extend app compat. Kwa hiyo nitasema app compat, ile pale activity imekuja, lakini pia nitatakiwa ni override moja ya function zilizopo hapa. Nafikiri lazima ni initialize hapa kuonesha kwamba iko ni object ya kuweka hapo. Haya, pia nitasema on create, nitachagua option hii hapa kuhakikisha kwamba nina override hiyo on create, kwa sababu hii ndio itakuwa function ya kwanza project itavyo run itakuja kuhit hapa. Kwa hiyo baada ya kumaliza hivyo nitaweza sasa kufanya kitu kidogo hapa. Kwanza niende kwenye manifest file kusema kwamba hichi ndicho ambacho hili ndilo, so to speak, hili ndilo faili ambalo ninataka nilifungue soon application yangu itavofunguka. Kwa hiyo ili nifanye hivyo itabidi hapa nifute huo mstari na kuexpand hii tag. Kwa hiyo nitakuja hapo kuexpand. Yes, lakini pia nita create hapa section ya nini, ya activity. Kitu ambacho nitafanya hapo, kwa hiyo nitaandika activity, nitafungua na kufunga ambayo ni main activity, lakini vile vile nitakuja hapa nitaongeza baadhi ya vitu, kwa mfano exported iwe true. Vile vile nitaongeza kitu kidogo hapo kuspecify sasa kwamba hii ndio action activity ambayo ikifunguliwa basi ije ifanye nini, isome hapa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tutakiongeza. Kwa hiyo nitasema action action na nitaingiza name, nitapitisha pale nini main, kuna kitu pale kipo. Yep. Kwa hiyo imekuja vizuri na nitafunga hiyo section kuonesha kwamba hapo ndipo tutapaswa kufungua. Kuna kitu chingine ambacho natakiwa niongeze hapa ambayo itabidi niongeze, niseme category. Yes, na nitaiweka name yake kuwa launch ile pale, na nikimaliza nitaifunga hiyo ili ikae vizuri kabisa. Hatujafanya kitu bado kuhusu Jetpack Compose. Kwa hiyo nikifungua hapa application yetu haitasema kitu chochote. Sasa tunataka tuandike function za composable ambazo ndizo zinaleta kitu kwenye Jetpack Compose. Kwa hiyo nitasema set activity, set content ambayo ni hiyo hapo, na nikishafanya hivyo nitaweka kitu pale kidogo tu kusema hello world ambayo tunapitisha hapo text, na nitasema Yesaya Software. Okay, kwa hapo iko vizuri, na ninategemea sasa nikirun project yangu nitaweza basi kuona hilo neno limetokea kwenye project yetu. Kwa hiyo tumefika hatua nzuri, ngoja ni run. Ndio nataka ku run, subiri baada ya muda kidogo ina build, then ikisha build tutaweza kuona kitu gani kimetokea. Kama kuna error pia tutaangalia namna ya kuresolve hizo issue ambazo zitaweza kujitokeza. Kama unavyoweza kujua kwamba hatujafanya kitu chochote kwenye resources file na hatuna layout folder. Hii ndiyo Jetpack Compose. Twende tukaone. Yeah, project imefunguka na unaweza kuona kile kitu ambacho tumekiandika kwenye Jetpack Compose. Na kama bado unabisha, basi ngoja nifute hii hapa. Okay, ni save. Hatuandiki, tunaandika moja kwa moja kwenye Kotlin code, wala hatuendi kuupdate kitu kwenye layouts. Vyote vinafanyika kwenye Jetpack Compose. Yep, unaweza kuona pale imeupdate accordingly. So tutaendelea kwenye kipindi kinachokuja, kwenye session au kwenye video inayofuata kuhakikisha kwamba tuna vicapture vitu vyote vya muhimu ambavyo viko kwenye Jetpack Compose. Na kwa hatua ya awali kwanza, hii ni hatua ya beginner. Kwa hiyo tutakuwa tunaziangalia hizo vitu vichache vichache ambavyo ni rahisi kwa kuanza navyo, ku display button, text na vitu kama hivyo. Kwa mpaka wakati mwingine, make sure kwamba una subscribe hapo, unaacha like kuhakikisha watu wengi pia unawashirikisha, tuchangiane mawazo zaidi kwenye Jetpack Compose.